Mama wa mwanadada Wema Sepetu ameamua kumpigia magoti Diamond Platinumz na kumwomba msamaha kwa lile kosa ambalo alilifanya miaka kadhaa iliyopita kipindi ambacho Diamond Platinumz alikuwa kwenye mahusiano na Wema. Mama yake na Wema amefikia hatua ya kumwomba msamaha Diamond Platinumz baada ya kuona jinsi ambavyo Wema Sepetu amekuwa akimlalamikia mama yake kuwa yeye ndiyo chanzo ambacho kilipelekea yeye na Diamond kuingia katika mgogoro ambao ulipelekea hawa wawili wakafikia hatua ya kuachana. Licha ya sababu nyingine ambazo Wema Sepetu amekuwa akizitaja kwamba zilipelekea hawa watu wawili kuachana, na anasema hawakuachana kwa ubaya, lakini moja ya kikwazo kikubwa sana katika mahusiano haya alikuwa ni mama yake ambaye aliweza kusema maneno ambayo nitakwambia hapa yaliyomfanya Diamond Platinumz akashindwa kumuoa Wema Sepetu, ila hali alikuwa tayari na dhamira ya kuhakikisha kwamba anamweka Wema Sepetu ndani kama mke wake bila kikwazo chochote kile, lakini maneno hayo yalikuja akamfanya Diamond Platinumz akaweza ku cancel ama kufuta huo uamuzi ambao alikuwa nao wa kumuoa Wema Sepetu. Sasa kabla sijaweza kukwambia kile ambacho mama yake na Wema Sepetu aliweza kumwambiaga Diamond Platinumz ama aliwezaga kukisema kilichompelekea Diamond kukata tamaa ya kumuoa Wema Sepetu, naomba nikukumbushe ukicheck chini ya hii video hapo kuna neno limeandikwa subscribe, fanya kulibonyeza. Baada ya hapo like video, kisha kwenye sehemu ya comment utakuja kuniachia maoni yako kwamba je, unadhani sababu hii inaweza ikawa na mashiko ya kiasi kikubwa namna hiyo hapo hivi kumfanya Diamond aweze kucancel wazo lake la yeye kuweza kuishi na Wema Sepetu? Na je, unadhani ni kiasi gani ambavyo hili swala ama haya maneno ambayo mama yake Wema Sepetu alivyomwambia Diamond yanaweza yakawa yalimuathiri Wema kwa kiasi kikubwa zaidi, kwa sababu mpaka leo hii kwa mujibu wa mama yake na Wema Sepetu ni kwamba Wema alikuwa anazidi kulalamika na kumlaumu mama yake kwamba yeye ndiye sababu na ndiyo chanzo ambacho kilipelekea mpaka leo hii pengine angekuwa kwenye mahusiano na Diamond Platinumz, lakini yote yalitokea kwa sababu ya kile ambacho mamake alikisema, ikiwa ni kikwazo kuelekea kwa Diamond kushindwa kumuoa Wema Sepetu kwa sababu yake mwenyewe. Sasa mimi naitwa Gabi Official na kama nilivyokuambia usisahau tu kusubscribe hapo chini hii video kwa ajili ya kupata updates mbalimbali. Sasa kwa mujibu wa Wema Sepetu ni kwamba haya yote kwanza yamekuja kipindi ambacho baada ya kuachana na Whozu. Tunafahamu amekuwa akipitia changamoto nyingi sana Wema, na alikuwa anamzungumzia Diamond mara nyingi sana kwamba huyu ndiye mwanaume ambaye of course kama mambo yasingekuwaga yameharibika basi huenda mpaka leo hii angekuwa kwenye mahusiano naye. Na Wema anasema kwamba Diamond ni mwanaume ambaye of course licha ya kwamba yeye Wema Sepetu alimpenda, lakini Diamond pia alimpenda sana Wema Sepetu na alikuwa amekubali kuishi naye kwenye shida na raha. Ukiachana na sababu za kwamba kutokupata mtoto zilipelekea Wema akaamua kumpa go ahead Diamond ya kuweza kuishi na mwanamke mwingine katika kipindi ambacho aliona tayari mama yake ameshaweka pingamizi, lakini kama isingekuwa mama yake huenda kulikuwa kuna sababu kubwa sana ama kulikuwa kuna uwezekano mkubwa sana wa yeye Wema kuendelea kuishi na Diamond Platinumz, ambapo sasa maneno ambayo mama yake na Wema Sepetu aliweza kuyasema kwa Diamond Platinumz yaliyompelekea Diamond kuweza kukata tamaa ya kumwoa Wema Sepetu, alisema kwamba Wema Sepetu kwanza yeye alisema kwamba hawezi kuhalalisha Diamond kumwoa Wema Sepetu kwa sababu hapendi mwanae Wema Sepetu aweze kumletea nyumbani kwake wanaume ambao wanavaa mlegezo. Yani tunafahamu Diamond ni msanii, so sometimes mivao yake tunaelewa. Alisema kwamba kwanza hapendi wanaume ambao hawana stara, mwanaume ambaye hana heshima, anavaa hovyo hovyo, anavaa milegezo. Kipindi hicho Wema alikuwa na Diamond Platinumz. Kwa hiyo mama yake akasema kwamba hataki kabisa kumuona Wema Sepetu akiwa na Diamond Platinumz. Kwa wale ambao wanamfuatiliaga Wema Sepetu na wanafuatilia kuhusiana na nini ambacho kilipelekea watu wawili wakaachana, watakuwa wanaelewa kwamba kikwazo kikubwa kilikuwa ni mama yake na Wema Sepetu kusema kwamba Diamond anavaa milegezo lakini pia hana heshima katika uvaaji, kwa hiyo yeye hamtaki. Hii ndio ilikuwa sababu kubwa sana ambayo ilimpelekea Wema Sepetu akaamua kuachana na Diamond Platinumz, kwa sababu inasemekana Diamond alikuwa tayari kabisa kufunga ndoa, lakini kikwazo kilikuja kuwa kama hicho hapo hivi. Sasa unaona mpaka leo hii Wema Sepetu kila akiachika kwenye mahusiano mapya amekuwa akimwambia mama yake kwamba sababu kubwa ni wewe, pengine kama sio wewe sasa hivi ningekuwa na Diamond Platinumz. Ijapokuwa tunamfahamu Diamond Platinumz, sidhani kama ingekuwa kweli kwamba mpaka leo hii angekuwa na Wema Sepetu, na ukizingatia ile hali ambayo Wema yuko nayo. Kwenye comment section naomba niambie, unadhani hii inaweza kuwa ni sababu yenye uzito kiasi hicho kumfanya mamake na Wema Sepetu amene kumfanya Diamond aweze Mwacha Wema Sepetu na kutokumuoa, au nadhani kwamba pengine Wema tu ameamua kutafuta sababu ambayo ameona kwa upande wake haijazungumzwa sana, akaamua iweke wazi, kitu ambacho kimepelekea sasa mamake na Wema kuja kumwomba msamaha Diamond ili kulifuta hili. Ingawaje hata mama yake na Wema kumuomba msamaha Diamond bado sidhani kama inafuta chochote na inaweza kubadilisha chochote, kwa sababu Diamond hawezi kuwa na Wema Sepetu kwa sasa hivi. Komenti yako nipi kuhusiana na hiki? Tuambie hapo chini ya hii video, lakini muhimu zaidi usisahau kusubscribe kwa ajili ya kupata updates mbalimbali.